Alhamdulillah yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl sakhara ash-shamsa wal-qamar وجعلها آيتان على بديع صنعه وكمال قدرته وجلال سلطانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خير من تدبر وتفكر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wa darja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Intaha amun min a'marina, mwaka umemalizika sasa katika umri wetu. Nikisema mwaka umemalizika na kusudia mwaka 1437 Hijiria, japo wengi hili tumeghafilika nalo na hukumbuka mwaka mpya kwa kusikia umemalizika 2015 kwenda 2016, lakini hijiria watu hatuna kabisa habari nayo. Kwa hivyo tufahamu mwaka umemalizika 1437 kuingia 1438 Hijiria. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Miezi 12 hiyo tayari imemalizika, ambayo ni sawa na siku 360. Tufanye hesabu wale ambao tuna mwaka mmoja ama wale wenye mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, yani kila mwaka wanazimaliza siku 360. Utakuta kwamba ni siku nyingi sana, ni siku nyingi sana kwa yule ambaye aliyefanya khairati, na ni siku ndogo sana, chache sana kwa yule ambaye siku hizo zote yeye amekuwa ni mwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwaka umemalizika, na hali kadhalika kwa kumalizika mwaka pia kadhalika umri wetu pia umemalizika, umri wetu umemalizika. Wasajjala almalaikatu alkiram fiha kullu a'mali fi kullu a'malina, na ndani ya mwaka huo malaika wamesajili amali zetu, matendo yetu, min khairin wa sharrin wa salahin wa fasad, ya khairi, mabaya na mazuri, hali kadhalika na maovu wameandika. Ndugu zangu katika imani, kipi cha kufanya tukiwa tunauanza mwaka mpya wa Kiislamu? Kipi cha kufanya? Cha kufanya ni kukaa kila mmoja akafanya tathmini ya matendo yake aliyoyatenda katika mwaka uliomalizika. Wengi katika sisi wanapoingia katika mwaka mpya Subhanallah, utaona usiku wanapiga madebe, wanapiga ngoma, wanafanya kila aina ya ghasia. Subhanallah, bila ya kujua maskini wanafurahikia na wanasherekea siku zao za kufa zikiwa zimesogea. Inna lanafrah bil ayami naqta'uha, wengi katika sisi hufurahi kwa siku tulizozimaliza, lakini bila kujua kwamba kila siku unayoimaliza ukaianza siku nyingine, hivyo hivyo ndipo unapoisogelea siku yako ya kufa. Cha kufanya sio kufurahikia wala kusherehekea, kupiga mangoma, kupiga madebe, kufanya mafujo barabarani. Kinachotakiwa ni kukaa na kutafakari yepi uliyoyatenda katika mwaka uliomalizika. Sawa? Yepi uliyoyatenda katika mwaka uliomalizika, kwa sababu amali zetu zinasajiliwa na zimesajiliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika suratul Isra'i aya 13 mpaka ya 14, ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na tutamtolea siku ya kiyama kitabu, atakutana nacho kitabu hicho hali ya kuwa kimekunjuliwa wazi. Ataambiwa, soma kitabu chako, soma kitabu chako, yatosha kabisa kwa nafsi yako leo hii kuwa ni mwenye kuhesabu amali zako. Amali zetu zimeandikwa katika mwaka na miaka iliyomalizika, zimeandikwa. Siku ya Kiyama tutapewa, mwanadamu atapewa kitabu chake, ataambiwa asome. Hakika atosha kabisa kwa nafsi yake siku hiyo kuwa ni mwenye kuhesabu. Miaka mingapi inapita hali ya kuwa hali zetu zipo vile vile, hatuna mabadiliko. Mwaka unamalizika, unaingia mwaka mpya, hakuna kinachofanyika zaidi ya watu kupiga madebe, kupiga ngoma, kufanya makelele usiku, kufurahikia. Mwaka unapoingia, kunatakikana kila mmoja afanye tathmini ya amali zake. Utaratibu wa wafanyabiashara, wapo wenye kufanya hesabu kwa mwaka mara moja, na wapo wenye kufanya hesabu kwa mwezi mara moja, na wapo wanaofanya hesabu kwa wiki mara moja, na wapo wanaofanya hesabu kila siku ifikapo jioni, wakitaka kuona je, umepata faida ama umepata hasara. Kama umepata faida, basi juhudi zaidi huongezeka, na kama umepata hasara husikitika na kutaka kujua kwa nini hasara hiyo umeipata. Hili kwa akhira yetu yatakiwa kila sekunde inayomalizika, ama kila dakika, ama kila saa inayomalizika, tunatakiwa tufanye hisabu ya amali zetu. Haya ndiyo yanatakiwa yafanyike mwaka mpya unapoingia. Watu watazame amali zao, wazifanye research. Kama zilikuwa ni mbovu, warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tauba, wamlilia Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwasamehe. Lakini miaka mingapi cha kuhuzunisha, miaka inamalizika, hakuna mabadiliko yoyote. La yataghayyar wala yatabaddal amma huwa fihi min ghaflatin wa qaswatin fil qalb. Mtu habadiliki, watu hawabadiliki, Hawaondoi ugumu wa nyoyo zao, bali kila mwaka unapomalizika, kipi kinachoingia katika nyoyo za watu? Thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma' wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Subhanallah, siku zinavyokwenda nyoyo za watu zinazidi kuwa ngumu, zinakuwa ngumu kuliko au kama mawe au zaidi ya mawe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa inna min alhijara lama yatafajjaru minhu alma wama yatafajjaru minhu alanhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Nyoyo zinakuwa ngumu kama mawe au zaidi ya mawe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hakika miongoni mwa mawe yapo yanaobubujisha mito, yanatoa maji, na yapo miongoni mwayo yanayopasuka na ndani yake panatoka maji, na yapo miongoni mwa mawe lama yahbitu min khashyati llah, yapo yanayoporomoka kwa kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii mwanadamu kila siku zinavyokwenda nyoyo zao ama moyo wake waendelee kuwa mgumu nafuu hata mawe. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika sura ya pili aya ya 74, Suratul Baqara. Subhanallah, subhanallah. Watu wameshughulishwa na maasi, watu wameshughulishwa na dunia, watu wameshughulishwa na mambo yao, lakini wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka mpya huu umeingia, aina aljadidu min af'alina, yako wapi matendo yetu mapya? Aina aljadidu min aqwalina, ziko wapi kauli zetu mpya? Hivi hakupatikani ama kunapatikana tu ugumu wa moyo, ugumu wa nyoyo? Hatulitafakari hilo, hatutafakari yaliyopita miongoni mwa umri wetu tuliomaliza na kumaliza miongoni mwa sana dakika bure bure katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ajabu kubwa mimman arafa Allah thumma asahu wa arafa ash-shaytan thumma ata'ahu. Ajabu kwa yule ambaye amfahamu Allah subhanahu wa ta'ala lakini amuasi, na yule ambaye amemfahamu shaitani lakini bado anaendelea kumtii. Ewe ambaye mwaka wako umemalizika na unatarajia kuingia mwaka mpya, lakini hali ya kuwa bado umelala na kughafilika, kumbuka kwamba utakwenda kujibu mashtaka mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe ambaye kila siku washuhudia na kuona aya za Allah subhanahu wa ta'ala katika kila mwaka, katika kila miaka, katika kila miezi, na ukijisikia zingine aya za aina mbalimbali, kisha moyo wako hauzinduki na kuamka, kumbuka utakuja kujuta, bihaithu la tanfa'uka an-nadam, kwa siku ambayo majuto haitokunufaisha, hayatokunufaisha. Tusiwe wenye kufurahia kwa kuwa na umri mrefu, kwamba mwaka umemalizika, mtu ndio anafurahia kwamba mwaka umeisha, mashaallah, mimi umri wangu umekwenda, we bado mtoto mdogo, huwezi. Anajisifu mtu Kwa kuongezekewa umri wake ama miaka yake, bila kujua kwamba ndivyo anavyosogelea miaka yake ya kufa ama siku zake za kufa ama siku yake ya kufa. Yaqulu Allah, yaqulu tabaraka wa yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yupi mtu mbora katika watu? Je, ni yule mwenye miaka mingi ama mwenye miaka michache? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu, ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu na matendo yake hali kadhalika yakawa ni mazuri. Huyu ndiyo mzuri, haijalishi amefikia miaka 20, haijalishi amefikia miaka 40, haijalishi amefikia 30 na kuendelea. Ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu na matendo yake yakawa mazuri. Wa sharru nnas man tala umruhu wa saa amaluhu, na mtu mbaya mbaya katika watu ni yule ambaye umri wake utazidi kuwa mrefu lakini matendo yake yakawa ni maovu, matendo yake yakawa ni mabaya. Ndugu zangu katika imani, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukae tukitafakari. Mwaka umemalizika, tunaingia mwaka mpya wa Kiislamu. Ni yepi tuliyafanya katika mwaka uliomalizika? Kama yatakuwa ni mazuri tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kama yatakuwa maovu tujute, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe msamaha, tumuombe atujalie tuanze mwaka huu mpya kwa kufanya amali za kheri, kwa kufanya amali za khairati. Tubadilike, tubadilike. Sio mwaka mpya unaingia tunajisifu, tunapiga mangoma, tunafanya vitu vya aina mbali vya hovyo hovyo. Taratibu hizi ni za Kiyahudi na Kinasara, za Kiyahudi na Kinasara. Walan tarda anka alyahuda wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Na leo hii tumefuata mila zao. Wema waliotangulia walikuwa kila siku jioni wanakaa wanatafakari ni yepi walioyatenda katika masaa haya kadhaa iliyopita. Kwa hiyo nakuhusieni ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, mwaka mpya huu unaingia, tufanye research katika nafsi zetu kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Enyi mlioamini Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja afanye research ya nafsi yake, ni kipi alichokitanguliza kwa ajili ya akhira yake. Wala msiwe kama wale ambao walimsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akazitia sahau nafsi zao. Hao ni watu ambao waliopata hasara. Kwa ufupi, ni yepi ya kufanya katika mwaka mpya? Ni kukaa na kufanya hesabu, kufanya research ya nafsi zetu, mwaka uliomalizika ni yepi katika mazuri tuliyoyafanya, ili tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tumuombe ziada, ama ni yepi mabaya tuliyofanya ili tumuombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na tubadilike katika amali zetu, katika kauli zetu, katika mwaka mpya wa Kiislamu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kullu am wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.